Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamo wa Pili wa Rais Zanzibar, na mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Rais wa taasisi yetu ya Al-Hikma Foundation Sheikh Sharif Abdul Qadir, Mheshimiwa Sheikh Khalid Ali Mfaume, Katibu Mtendaji wa Mufti Zanzibar. Niseme ya kuwa itifaki imezingatiwa. Awali yoyote napenda niwaamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika leo umetupa heshima kubwa sana. Ninavyokufahamu mimi, Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka na kukunyanyua na kukupamba kwa afya na siha njema daiman wa abadan. Unyenyekevu ulionao, usikivu ulionao, upendo wako kwa mashekhe na jamii yote kwa ujumla, mimi naujua. Na alhamdulillah Zanzibar imejaliwa. Ulivyo ndivyo alivyo Dr. Hussein, ndivyo alivyo mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu awaweke nyote, awabariki na aubariki uongozi wenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo utatuzindulia rasmi insha Allah mashindano yetu ya 22 ambayo yanatarajiwa kufanyika kwa idhini ya Rahman tarehe 17 mwezi ujao, mwezi wa 4. Itakuwa sawa kabisa na Ramadhani ya 15 au 16 kutokana na mwandamo. Na safari hii kwa kuwa ni mashindano ya 22, tunatarajia nchi 22 kushindana ndani ya viwanja vyote viwili, uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru, kwa idhini ya Rahman Alladhi allama alquran. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo niseme jambo moja. Inawezekana kabisa wengi wetu hatufahamu kwa nini tunahangaika kiasi hichi kila mwaka, pengine tunapoteza muda, pengine tunapoteza gharama kwa fikra za watu. Sisi tunaamini hatupotezi chochote. Kwa nini tunafanya mashindano ya Qur'ani? Pengine kuna watu hawafahamu maskini. Pengine kuna watu wanafahamu au wanadhani ya kuwa mashindano haya labda ni miradi. Wapo watu kama hawa. Lakini leo nitumie fursa hii niwathibitishie Waislamu na Watanzania kwa ujumla, tunafanya mashindano haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani sisi tunaamini ya kuwa man arada dunya fa alayhi bilquran, mwenye kuitaka dunia ashikamane na Quran. Wa man arada al-akhirata fa alayhi bilquran, na mwenye kuitaka akhira basi ashikamane na Quran. Wa man aradahuma, na mwenye kuvitaka vyote viwili basi na ashikamane na Quran. Lengo kuu la kuanzishwa mashindano haya si Al-Hikma Foundation wala si Aisha Sururu Foundation na wala si Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar, ila lengo ni kuirejesha jamii irudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu chenye kila kitu ndani yake, na mwenye kukisoma akakihifadhi akakifanyia kazi, bila ya shaka, licha ya kuwa mcha Mungu na wali wa Mungu, atakuwa pia raia mwema. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaandaa mashindano haya ili kuleta mwamko wa kiqurani katika rika zote. Na mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio pia haambiwi sikia. Tangia mashindano ya Qur'an yaanze katika nchi hii ya Tanzania, nchi iliyobarikiwa, naweza nikasema Tanzania ni katika nchi zilizobarikiwa, na naamini kabisa na natamani hivyo nchi yetu iwe nchi nambari moja kwa kubarikiwa, kwa sababu nchi zote duniani wanashangaa kuona mashindano ya Qur'ani kufanyika Tanzania katika namna tofauti tofauti, lakini pia wanashangaa mwamko wa kiqur'ani uliopo katika nchi hii ya Tanzania. Na alhamdulillah, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa. Taasisi zote, jumuiya zote, madrasa zote zinazoandaa mashindano ya Qur'an hapa Tanzania, tumefanikiwa kuleta mwamko wa kiqur'ani na mageuzi ya kiqur'ani. Idadi ya wanaosoma Qur'ani na kuhifadhi Qur'ani kwa sasa imekuwa kubwa mno. Kumbukumbu yangu dhaifu inanituma miaka 10 tu hapa nyuma, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa tukikodi maimamu kutoka Mombasa, lakini leo Wakenya wanatuomba sisi maimamu wakati wa Ramadhani. Kwa hiyo nataka watu wote wasikie ya kuwa tunaandaa mashindano ya Qur'ani ili kuirejesha jamii katika Qur'ani, ili kuishawishi jamii iipende Qur'ani, iisome Qur'ani na isomeshe Qur'ani. Kwani Bwana Mtume anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu nambari moja duniani ni yule aliyeisoma Qur'ani kisha akaisomesha. Nataka walimwengu wafahamu ya kuwa Qur'ani ni kitabu chenye kusomwa. Mwenyewe anasema wa umirtu an akuna minal muslimina wa an atluwa alquran, na akasema tena Faqra'u ma tayassara min alquran, akasema tena faqra'u ma tayassara minhu. Lakini pia Qur'ani ni kitabu ambacho kikisomwa ni wajibu wa watu wote kukisikiliza pindi inaposomwa. Allah akasema wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Mheshimiwa mgeni rasmi, Qur'ani pia ni kitabu chenye kuhifadhiwa. Allah anasema katika Suratul Ankabut, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm, bali Qur'ani hii ni aya zilizo waziwazi kabisa zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Na ndio maana Al-Imamu Nawawi katika kitabu chake cha Al-Majmu' juzuu ya kwanza ukurasa 37 anasema kana salaf la yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran. Wema waliopita walikuwa wana polisi. Polisi yao ilikuwa hawako tayari kumsomesha mtu somo la fiqhi wala la hadithi mpaka mtu yule aisome Qur'an. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Fatawa anasema ya kuwa Al-Qur'anu aslul ulum, Qur'ani ndio asili ya elimu zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, Qur'ani pia ni kitabu chenye kushindaniwa. Allah anasema katika Suratu Fatir, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukakirithisha kitabu wale tuliowateua katika waja wetu. Faminhum dhalimun linafsihi, miongoni mwao wapo waliodhulumu nafsi zao upande wa kitabu. Wa minhum muqtasid, na wengine wapo kati kwa kati. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na miongoni mwao wapo wanaoshindana katika kheri kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, ninaomba niwape wenzangu moyo, nimpe moyo mwanamke wa kwanza Tanzania kuanzisha na kusimamia mashindano ya Qur'ani tukufu, mama yetu Aisha Sururu. Mwenyezi Mungu ampambe kwa siha na afya njema. Tangia mama huyu alipoamua kusimama na kuwa imara, licha kwamba umri wake sasa unakaribia takriban 80, mwaka huu anatimiza mwaka wa 20 tangia aandae mashindano ya Qur'ani, ambaye mwaka huu tangia aanzishe na asimamie mashindano ya Qur'an amefikisha mwaka wa 30. Ya kwamba Sheikh Kaporo, Bi Aisha, laiti mungelikuwa hamuna ikhlasi, na laiti ingelikuwa mnakusudia dunia, na laiti ingelikuwa kweli lengo si Mungu, lengo tunataka kupiga mzigo kama wanavyosema baadhi ya watu, tusingelifika hapa tulipofika. Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha mtu akachukua muda mrefu akachezea kitabu chake. Hizi salamu ziende kwenu na ziende kwa wote ambao hawaelewi kwa nini mashindano ya Qur'ani yameanzishwa na yanadumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme ya kuwa nitoe pongezi za dhati kabisa kwa mzee wa Qur'ani Alhaj Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili Dr. Mzee Mwinyi. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amweke. Ni mzee ambaye siri ya mafanikio yake ni Qur'ani. Juzi juzi kuna mtu aliniuliza Temeke, aliniambia wastaafu waliotangulia takriban wote wameondoka, mzee Mwinyi anadai tu. Nikamwambia anadai na atadai kwa sababu anaipenda Qur'ani na kupenda watu wa Qur'ani. Mashindano haya ya Al-Hikma ambayo mwaka huu ni mwaka wa 22, mlezi wake ni mzee Mwinyi.
Na tangia yaanze alikosa mwaka mmoja tu na alikuwa nje ya nchi. Popote pale alipo nimpongeze yeye, lakini pia nimpongeze mtoto wake, mwanaye mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar. Na nakubashiria bishara njema Mheshimiwa mgeni rasmi, nimekwisha ona ishara njema kutoka kwako. Maadama unawapenda watu wa Qur'ani na unawaitikia watu wa Qur'ani na unaipenda Qur'ani, Mwenyezi Mungu atakufanya ung'ae kama alivyong'aa Mzee Mwinyi na alivyong'aa Dr. Hussein. Na nitoe wito kwa viongozi wote katika nchi hii, siri ya mafanikio hupatikana ndani ya Qur'ani. Kuipenda Qur'ani, kuienzi Qur'ani, kuwapenda watu wa Qur'ani na kuwaunga mkono watu wa Qur'ani kwa namna moja ama nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mwenyekiti wa mashindano haya, ninaomba nimalizie kwa mambo mawili makubwa kabisa. Jambo la kwanza, zawadi kuu ya mwaka huu kwa mshindi wa kwanza atakayeshinda katika nchi 22, Tanzania ikiwa ina washiriki wawili, Tanzania bara mshiriki mmoja na Tanzania visiwani mshiriki mmoja. Na mimi naomba Allah safari hii ajalie mshindi atoke Tanzania. Au dhambi jamani? Sisi tunamuomba Mungu atupe ushindi, hatuchakachui jamani, ila dua zipo, tutaomba. Milioni 20 za Kitanzania ndio mshindi wa kwanza atachukua, na tuombe dua safari hii atoke hapa Tanzania, ama bara au visiwani. Tuseme amin. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watu wa Al-Hikma Foundation kwa kuwa ni watu wa Temeke, na wenyewe wanasema TMK wanaume, mashallah, Temeke ni zaidi ya university. Ukijaliwa kuishi Temeke, shekhe, wewe umeshachukua degree moja tayari. Karibuni sana Temeke jamani. Kila mwaka tunatoka kivingine. Mwaka huu tumetoka na kauli mbiu inayosema tukutane kwa mtetezi, na kuna clip zinazotrendi katika mitandao ya kijamii, basi lililoandikwa Temeke kwa mtetezi likiwa limesimama pale Mombe Yanga kituoni na likijaza watu, na kondakta akiwa msanii maarufu hapa Tanzania Mwogo Mchungu, akiwaambia watu tuwahi kwa mtetezi, tuwahi kwa mtetezi, na watu wakajaa katika basi. Mmoja katika abiria akaona huyu anatuwekea usiku, akateremka akachukua pikipiki, anawahi kwa mtetezi. Klipu hizi zinarushwa sana kupitia Channel 10, na natumia fursa hii kuipongeza Channel 10 na kuishukuru kuanzia mkurugenzi mkuu na watendaji wote. Na Channel 10 itafanikiwa sana kwa kuwa imekubali kutoa wito wa Qur'ani mara kwa mara. Lakini pia klipu hii ina trendi sana kupitia katika ZBC2, wema unaoendelea, na naibashiria ZBC2 itazidi kuwa wema wenye kuendelea na itapaa juu zaidi. Tunaulizwa sana na sisi tumekula kiapo, popote tutakapoulizwa mtetezi ni nani na anapatikana wapi, tusiseme. Tukasema leo kwa kuwa utatuzindulia mashindano ya 22, wacha na mimi kama mwenyekiti nifumbue fumbo. Nifumbue nisifumbue jamani? Tuwahi kwa mtetezi. Kijana wangu mmoja jana akatengeneza, kuna katuni sasa hivi ina trendi, watu wawili wameshika kitanda, mmoja kalala katikati, kafanyeje? Sio kapigwa ngapi kwa ngapi? Vijana wakaandika ameachwa kuelekea kwa mtetezi. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania mnaonitazama kupitia TV Imaan Live, Africa TV Live, Mahasin TV Live, ZBC2 Live na Kishki TV Live na vyombo mbalimbali vya habari, Saim Gwao TV, Omari Bakari Almas TV na wengine wengi, niseme ya kuwa jamani, mtetezi ni Qur'ani tukufu.
Na kwa mtetezi ni uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa, tarehe 17 mwezi wa 4. Anayetaka Qur'ani iwe loya wake siku ya Kiyama, Qur'ani isimame katika mahakama ya Mungu kama mwanasheria wake na wakili wake, Qur'ani isimame naye bega kwa bega na imtetee. Tukutane kwa mtetezi tarehe 17 mwezi ujao, mwezi wa 4. Tuko tayari insha Allah? Tuseme insha Allah. Wapi tumepata jina la mtetezi? Ni kupitia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama iliyosema, as-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyamah, funga na Qur'ani hivi viwili vitakuja kuwatetea watu wao siku ya Kiyama. Funga na Qur'ani hivi viwili, ndugu zangu, ni mawakili wawili vitakavyokuja kuwatetea watu wao siku ya Kiyama. Kwa kuwa tunaamini asilimia zaidi ya 90 ya Waislamu wa Tanzania tutafunga insha Allah katika Ramadhani hii, tutakuwa tumempata mtetezi mmoja, lawyer mmoja, wakili mmoja na mwanasheria mmoja. Tutakuwa tumembakisha wa pili ambaye ni Qur'ani tukufu. Kwa hivyo tuwahi kwa mtetezi, tukutane kwa mtetezi tarehe 17 mwezi ujao wa 4, siku ya Jumapili. Na kwa taarifa tu, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kuwashukuru wadhamini wetu katika siku hii ya leo. Mdhamini mkuu wa mashindano haya mwaka huu ni benki ya ZBC ya PBZ Ikhlas. PBZ Ikhlas ni moto wa kuotea mbali, na ni washauri wa Tanzania wakitaka kuepuka dhambi ya riba ambayo udogo wake ni sawa na kumwingilia mama mzazi, usalama ni kwenda kujiunga na PBZ Ikhlas. Pesa zako zitakuwa sehemu salama, utaepuka riba na hautoingia katika madhambi saba yenye kuangamiza. Mwaka huu wao ndio wadhamini wakuu wa mashindano yetu. Lakini pia nitumie fursa hii ni washukuru ndugu zangu wa Peace Travel Tours katika uzinduzi huu na katika mashindano haya ya watu wazima. Wao ndio walioamua kubeba zawadi kuu, ambapo leo akishinda babu automatically bibi atasafiria nyota yake, na akishinda bibi automatically babu atasafiria nyota yake. Watakwenda kufanya ibada ya umra. Ndugu zetu Peace Travel watawapeleka umra. Ni taasisi iliyothubutu na inaendelea kuthubutu pamoja na ugumu wa hali ya korona duniani. Wao ni katika taasisi pekee Tanzania ambayo bado inapeleka watu umra. Kwa hiyo jamani, anayetaka kwenda umra, ndugu zangu wapo, na naamini msemaji wao atapewa dakika 5 aje asalimie. Lakini pia nitumie fursa hii kuishukuru kampuni ya Da Fresh pamoja na kampuni ya Afya, bila kuisahau ZBC2, Azam Media, Channel 10, TV Imaan, Africa TV, Mahasin TV na Kishki TV. Hawa watu 11 ndio waliodhamini na kusimamia shughuli yetu hii ya leo. Na ndugu zangu wa PBZ, wao ni wadhamini wakuu katika mashindano makubwa kabisa tarehe 17 mwezi ujao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako sasa naomba nimtambue mtu mmoja aliyesahaulika humu ndani, mpenzi wa Qur'ani, kaka yangu meya, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, jiji la gharama. Kumbe la moto ni moto wa kuotea mbali. Amesahaulika, lakini nimemuona na amehudhuria na anapenda vikazi hivi.
Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri yeye na atulipe kila la kheri sote, na washukuru kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.